Mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo watashuhudia utiaji saini wa mkataba wa nchi hodhi maana ya Uganda na Tanzania kuhusu mkataba wa ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta kutoka magharibi mwa Uganda Hoima hadi Chongoleani mkoani Tanga hapa Tanzania. Ni mradi mkubwa sana. Hafla hii itafanyika hivi punde katika Ikulu ya Dar es Salaam. Hivi sasa tunapozungumza, tayari ndege ambayo inamleta Rais Yoweri Kaguta Museveni tayari imeshawasili katika uwanja huu wa ndege hapa Terminal 1 tayari kwa ajili ya kupokelewa. Na hapa viongozi mbalimbali wamekwisha wasili kwa ajili ya kumpokea kiongozi huyu wa Uganda. Na namuona waziri wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula ndio atakayempokea wa rais wa Uganda, na baadaye katika Ikulu ya Dar es Salaam atapokelewa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Ninayokaribisha katika matangazo haya moja kwa moja kutoka Terminal 1, naitwa Joseph Bura nikishirikiana na Elizabeth Mramba. Ni tukio kubwa sana Elizabeth, na tunakumbuka Rais Yoweri Kaguta Museveni aliapishwa Mei 12 Jumatano tu iliyopita, na ni takriban wiki moja tu, siku ya 8 leo anatembelea Tanzania, ikiwa ni ziara yake ya kwanza baada ya kuingia katika ikulu ya Kampala pale Uganda kwa mara ya 6 akiongoza Waganda. Ni heshima kubwa sana kwa Tanzania, lakini ni mradi mkubwa sana. Mradi unapita katika mikoa 8. Elizabeth.
Ni heshima kubwa sana Joseph Bura kama ulivyosema, kwa sababu anakuja akiwa ndo ameapishwa tu, amepewa ridhaa ya kuongoza taifa lake kwa kipindi cha miaka 5, na anakuja kushuhudia utiaji saini wa mradi mkubwa wa ujenzi wa bomba la mafuta. Na kama ulivyosema ni mradi ambao unapita katika mikoa 8 ya Tanzania na wilaya 24 za Tanzania na katika vijiji 137 vya Tanzania. Kwa hiyo utaona ni mradi ambayo naweza nikasema utakuwa na manufaa makubwa pia kwa nchi yetu ya Tanzania. Na mradi huu wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka kule Hoima nchini Uganda hadi katika bandari ya Tanga hapa nchini Tanzania, tunaelezwa kwamba bomba lile lina urefu wa kilomita takribani 1400, ni zaidi ya kilomita 1400, na kati ya hizo kilomita 1100 na kitu hivi zitajengwa katika ardhi ama itapita katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania, mradi huu mkubwa ukiwa unatekelezwa katika ardhi ya Tanzania.
Na asante sana Elizabeth Mramba. Hivi sasa tunapozungumza na mtazamaji anashuhudia katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1, ndege inayomleta Rais Yoweri Kaguta Museveni hapa Tanzania ndio imekwisha wasili kama unavyoona. Uganda Airline na tayari imeshawasili. Ni ndege maalum, ishara ni yule ni ndege wa kitaifa pale Uganda ambayo ndio inatambulisha, ipo pia katika bendera ya Uganda. Tayari rais hapa anawasili na viongozi mbalimbali kama tulivyokutambulisha wamekwisha wasili. Tunamwona pale waziri wetu Balozi Liberata Mulamula, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Yupo pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel ameshawasili Makala na viongozi wengine tayari kwa ajili ya kumpokea kiongozi huyo. Na kwa mujibu wa ratiba, baada ya kupokelewa hapa katika Terminal 1 hapa uwanja wa ndege, moja kwa moja Rais Yoweri Kaguta Museveni ataelekea katika ikulu ya Dar es Salaam ambapo atapokelewa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Na baada ya hapo, baada ya kumpokea, watakuwa na mazungumzo ya wenyewe, maana mazungumzo ya ana kwa ana kati ya viongozi hawa wawili, na baada ya hapo watashuhudia hafla yenyewe ya utiaji saini wa saini ya mkataba wa nchi hodhi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani hapa mkoani Tanga. Ni bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, ni bomba kubwa sana, ni mradi mkubwa wa historia kwa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Na baada ya tukio hilo, msikilizaji wetu wa TBC Taifa ambaye pia unafuatilia tukio hili moja kwa moja kutoka hapa Terminal 1 uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo kiongozi huyu wa Uganda anawasili. Baada ya viongozi hao kupata mazungumzo hayo ya ana kwa ana wenyewe na pia baada ya utiaji saini wa mikataba hiyo ya nchi hodhi kati ya Uganda na Tanzania, viongozi hao watapata nafasi ama fursa ya kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari kile kitakachokuwa kimesainiwa katika mikataba hiyo. Utakumbuka ni mfululizo wa mikataba ambayo inaendelea kusainiwa ili kuhakikisha mradi. Elizabeth Mramba, mtangazaji mwenza mradi huu, bomba hili linapita ya Wetu watanufaika na viwanda vyetu pia, kwa sababu bomba hili litahusisha vifaa lakini pia saruji, viwanda vyetu vitanufaika. Kwa hiyo ni tukio kubwa, heshima
Kama unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa ndege huo Mwalimu Nyerere, na ndivyo unavyoweza kuona hivyo, mgeni huyo ndio ameshawasili pale, anasubiriwa na mwenyeji wake pale akiwa ni waziri huyo mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, akionekana yuko tayari pale kumpokea rais wa Uganda. Huyo hapo mtazamaji, rais wa Uganda akiwa anaonekana pale kwenye mlango wa ndege hiyo Uganda Airlines, akisubiriwa kwa hamu hapo kushuka ili akutane na wenyeji wake, hapo kama nilivyokueleza kwamba alikwenda kumpokea hapo katika uwanja wa ndege ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ndio naam, waziri na rais huyo wa Uganda sasa Yoweri Kaguta Museveni akiteremka hapo taratibu kwenye ngazi, huyo hapo akiwa anasalimiana na waziri huyo wa mambo ya nje Liberata Mulamula, waziri huyo wa mambo ya nje wa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki Tanzania. Na wanaanza kusalimiana na baadhi ya viongozi ambao wameambatana na waziri huyo. Naam, turejee huko uwanja wa ndege tusikie kinachoendelea huko mtazamaji.
Kaguta Museveni kuikanyaga ardhi ya Tanzania, anapokelewa basi na wenyeji wake kama nilivyokujuza, akiwa ni waziri wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula, na wanaelekea sasa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na taratibu nyingine zinaendelea kufanyika ikiwa ni mapokezi ya kiongozi mkubwa kabisa wa taifa la Uganda. Na kwa Rais Museveni, Tanzania ni kama nyumbani kwake, na aliwahi kukaririwa akisema Tanzania, kuja Tanzania ni kama kuja kufanya hija. Kwa hiyo ni kama amekuja kuhiji, ikionyesha kwamba Tanzania ina mahusiano mazuri.
na Elizabeth, kwa sasa rais anakagua gwaride maalum ambayo limeandaliwa kwa heshima yake.
Naam.
Ni gwaride fupi, lakini ni heshima ya kiongozi wa nchi anapowasili katika taifa lingine, na amevaa kofia yake ya pama na barakoa na anapokelewa hivyo akiongozwa na balozi wetu Balozi Liberata Mulamula, waziri wetu wa mambo ya nje na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naam, hapo Rais Yoweri Kaguta Museveni anasalimiana na viongozi ambao wako hapa. Yupo Amos Makalla na viongozi wengine wa ulinzi na usalama wakiendelea kumpokea na kumpa heshima, na anaendelea kutambulishwa pia na waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula akimtambulisha viongozi mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili ya kumpokea, tayari kwa ajili ya kuelekea katika ratiba yake ambayo ameipanga na amepangiwa na mgeni na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Naam, rais anaendelea kutambulisha, waziri anaendelea kutambulisha wageni mbalimbali. Mheshimiwa Rais Museveni anajua Kiswahili vizuri, kwa hiyo na utani ule wa Kiswahili cha Tanzania na Uganda na Afrika Mashariki anajua vizuri sana. Anaendelea kutambulishwa na Balozi Liberata Mulamula kwamba hapa ni baadhi ya viongozi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumpokea na tayari kwa ajili ya kuelekea na ratiba yake. Msikilizaji wa TBC Taifa na mtazamaji wa TBC1 ambaye unafuatilia tukio hili moja kwa moja, ni baada ya hapa Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Jamhuri ya Uganda akishapokelewa hapa na waziri wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula, moja kwa moja ataelekea katika Ikulu ya Dar es Salaam ambako atapokelewa na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tayari kwa ajili ya kuendelea ratiba. Na kama tulivyokutambulisha ratiba ambayo itaendelea baada ya hapa ni kupokelewa na mwenyeji wake katika Ikulu ya Dar es Salaam, na baada ya kupokelewa katika Ikulu ya Dar es Salaam moja kwa moja ataendelea na ratiba. Baada ya kupokelewa atakuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana kwa ana, lakini baada ya hapo pia wataendelea na ratiba ambayo ni utiaji saini wa mikataba hiyo ambayo ni kwa nchi hodhi, mkataba wa nchi hodhi kati ya nchi hizi mbili kuhusu mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka magharibi mwa Uganda Hoima hadi Chongoleani eneo la mkoa wa Tanga, tayari kwa ajili ya mradi huo mkubwa ambao unatarajiwa kuanza ndani ya miezi 6 baada ya taratibu za kusainiwa kwa mikataba hii kukamilika. Lakini baada ya hapo mradi unatarajiwa kutekelezwa katika kipindi cha miezi 36 kwa maana ya miaka 3, na ni mradi mkubwa Elizabeth Mramba, utagharimu takriban Dola bilioni 4, takriban dola bilioni 4 ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tutaanza kunufaika hata kabla ya mradi kukamilika.
Na Joseph Bura, sio tu kwa hilo, Tanzania itanufaika kwa mambo mengi sana kupitia mradi huo wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka pale Hoima nchini Uganda kuelekea bandari ya Tanga hapa nchini Tanzania. Na mtazamaji atakuwa anajiuliza pengine ni faida gani mradi huu unakuja kuleta kwa wananchi wa Tanzania. Na tulielezwa wakati Rais Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara pale nchini Uganda na wakaendelea kuzungumzia masuala haya ya mradi huu wa ujenzi wa bomba la mafuta, alisema moja ya faida ambayo itapatikana ni ajira takribani 10,000, ajira zile za muda lakini pamoja na ajira za kudumu. Na tunapozungumzia ajira za muda ni pamoja na huduma mbalimbali za vyakula, kina mama lishe watakuwa wakitoa huduma za vyakula, lakini huduma za usafiri na usafirishaji, vyombo vya usafiri, bodaboda nao watapata nafasi ya kushiriki kutoa huduma. Kwa hiyo watanufaika kwa namna moja ama nyingine na mradi huo.
Elizabeth, kuna wengi ambao wananufaika. Kwanza, maeneo yote ambapo bomba la mafuta linapita, wapo ambao wamehamishwa, watalipwa fidia ili wakajenge sehemu nyingine. Kama ulikuwa na nyumba yako haina hadhi sana, ni kibanda, maana yake utabomoa, utapewa pesa yako, bomoa, ondoka, kajenge nyumba yako nzuri sehemu nyingine. Ni manufaa ya kwanza, lakini baba lishe, mama lishe kama ulivyotaja watanufaika. Lakini pili, hata baada ya mradi kukamilika, unakumbuka katika kati ya kilomita 1400 na zaidi ya kilomita kama 1100 zipo upande wa Tanzania. Kwa hiyo maana yake eneo kubwa la ujenzi wa mradi wenyewe utakuwa upande wetu wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tutakuwa manufaika kubwa sana, maana yake uwekezaji wa fedha za takriban dola bilioni 4 ni fedha nyingi sana, na mtazamaji na msikilizaji ambapo anafuatilia ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo yule ambaye anaweza kuona kwamba fursa zikoje, anaweza akaendelea kujongea aone mambo yanakwendaje. Hata anayelima nyanya, anayelima vitunguu vyake atauza katika wakati wa utekelezaji wa mradi huu. Naam. Na mtazamaji na msikilizaji, hivi sasa tunapozungumza tayari gari ambayo imembeba kiongozi wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ndio inaelekea, anapungia viongozi mbalimbali ambao wamewasili hapa kwa ajili ya kumpokea. Tayari msafara unaelekea Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam kwa ajili ya kupokelewa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo wataendelea na ratiba nyingine. Tayari msafara ndivyo unavyoondoka, na kama nilivyokutambulisha tangu mwanzo, baada ya kupokelewa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan, watakuwa na mazungumzo ya ana kwa ana wawili, lakini pia baada ya hapo viongozi hawa wawili watapata nafasi ya kuweza kushuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo ya nchi hodhi, maana ya Uganda na Tanzania, katika kuhusu ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka magharibi mwa Uganda Hoima hadi Tanga eneo la Chongoleani, tayari kwa ajili ya kutekelezwa kwa mradi huu ambao utatekelezwa katika kipindi cha miezi hii 6 baada ya taratibu zote hizi kukamilika, lakini ujenzi utaendelea kwa miezi 36 kwa maana ya miaka 3. Na baada ya hapo wengi watakaonufaika ni sisi wa Tanzania ambao eneo kubwa la bomba hili liko upande wetu wa Tanzania. Na Elizabeth Mramba, kwa hapa uwanja wa ndege, baada ya msafara huu kukamilika kuondoka, nadhani sasa tupeleke matangazo haya moja kwa moja kwa wenzetu ambao wataendelea pale katika Ikulu ya Dar es Salaam. Mtazamaji na msikilizaji, katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 1 ambapo Rais Yoweri Kaguta Museveni amewasili hapa na amepokelewa tayari na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula. Tayari msafara umeelekea, na kwa sasa tayari viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wameshajitayarisha katika Ikulu ya Dar es Salaam kwa ajili ya kumpokea Rais Yoweri Kaguta Museveni. Na kwa nukta hii sasa tunapeleka matangazo haya kutoka hapa Terminal 1 kwenda kwako Asha Haji, kama uko tayari hapo katika Ikulu ya Dar es Salaam, tafadhali studio mnaweza kupokea, alafu tuweze kuungana na wenzetu ambao kwa Ikulu tuweze kuona nini hasa kinachoendelea kutoka hapa Terminal 1. Mimi naitwa Joseph Bura nikishirikiana na Elizabeth Mramba pamoja na timu nzima ya kukuletea matangazo haya. Asante na endelea kuwa nasi katika tukio hili la ziara ya Rais wa Uganda ya siku moja. Asante na endelea kuwa nasi.
Naam, asante sana Joseph Bura pamoja na Elizabeth Mramba kutoka hapo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo